Kulitokea msiba, alafu katika ule msiba kuna watu wakatajwa wakashangiliwa, alafu kuna watu wakatajwa hawakushangiliwa. Sasa mimi katika mazungumzo tu kwenye TV inaitwa Jambo TV, mmoja katika wale ambao hakushangiliwa akaenda kwenye tukio jingine akasema, bwana, mimi sizungumzii habari ya kushangiliwa, kupigiwa makofi. Mimi nikipendwa na mama anaitwa Mama Chipukizi natoa.
Eh?
Kwa hiyo sasa yale maneno mimi kwenye kile kipindi nikasema ile imemtaka, yaani ile kutoshangiliwa imemtaka.
Eh?
Kwa sasa matokeo yake ile baraza la ithibati ya waandishi wa habari wakatuita na kutuhoji kwamba kwa nini mmetoa maneno ambayo mmemlisha mtu maneno, yaani unasemaje mtu hajafurahi, umeingia kwenye moyo wake ukaona hajafurahi.
Eh?
Basi mimi nikasema jamani, yale ni mawazo yako, opinion yako.
Mawazo yako.
Sasa baada ya kumalizika ile ndio ikaingia sasa mzee TCRA.
Mhm.
TCRA ameandika barua kwenye ile Jambo TV na akaorodhesha makosa na vifungo.
Eh?
Kwa hiyo mimi nilipokwenda pale kutaka kuitetea, wakasema sisi tunamtaka tu mwenye Jambo TV, sio wewe, sio hatuna shughuli.
Kwa hiyo wewe huna hatia, huna lolote na
Mimi sina lolote na TCRA, lakini ile TV ninayoifanyia kazi sasa ndio iko tunasubiri matokeo ya kwa lake itakuwa.
Aha. Sasa tathmini yako ni nini kwa hiki kilichotokea, kwa maana kwamba nini funzo?
Ya funzo la kwanza ni kwamba hizi mamlaka zetu hazijifunzi kutafsiri katiba ya Tanzania, kile kipengele cha uhuru wa maoni. Yaani mpaka sasa hivi tunaanza kupangiwa uwaze vipi, useme vipi. Yaani kwa kama una maoni ambayo hayatamfurahisha kiongozi fulani, yanageuka ni makosa. Wakati naruhusiwa kuwa na maoni, na kwenye uhuru wa maoni sio lazima nikupende tu. Yaani hata nikisema sikupendi na kuchukia sio kosa. Kosa ni nikikutukana. Ila kingine nikisema kitu ambacho hujakipenda, kiona hujapendezewa, wewe ndio ulalamike, sio zile mamlaka zinalalamika kwa niaba ya viongozi. Hiyo inakuwa kama uchawa sasa wa kimamlaka.
Mnayetutazama sasa hivi ni Pascal Mayala, huyu ni mwandishi wa habari, niseme wa kizazi cha kati, anaelekea katika ukongwe katika sanaa tasnia hii ya habari. Nashukuru na nikutakie heri katika shughuli yako ya utangazaji na upashaji habari.
Asante sana.